Tupo hapa Sabasaba na mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ina banda lake katika viwanja hivi vya Sabasaba. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi juu ya athari za dawa za kulevya, aina ya dawa za kulevya, lakini pia sheria pia zinazoongoza mamlaka na sheria pia zinazoongoza wale ambao wanakamatwa na dawa za kulevya, tuhuma nani, hukumu zake zikoje, ili sasa kuwafanya wananchi waweze kuelewa sheria zetu zikoje, lakini pia waweze kupata elimu ya kutosha kuhusiana na dawa za kulevya. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na uelewa wa kutosha ili kuhakikisha kwamba na wao pia wanakuwa walimu wetu mitaani huko kwa ajili ya kufundisha wenzao ili watu wote waweze kujiepusha na dawa za kulevya, lakini tuweze kupiga vita kwa pamoja dawa za kulevya nchini, kwa sababu dawa za kulevya zina athari kubwa sana kwa wananchi, ikiwemo zinaharibu uchumi wetu, zinaharibu swala la jamii, lakini pia linaharibu mnyororo mzima wa uchumi wa nchi, kwa sababu pia nguvu kazi ya vijana ndio wajenzi wa taifa, lakini sasa unakuta wengi ndio wanaangukia kwenye dawa za kulevya. Lakini pia sasa hivi wanafunzi walio wengi wa shule za msingi, sekondari na vyuo ndio wanaangukia pia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo unajikuta kwamba tunaharibu pia taifa letu kwa kutokuwa na watu ambao wana elimu ya kutosha, kwa sababu wengi wanaishia bila kumaliza shule zao kutokana na kutumia madawa ya kulevya. Lakini pia wananchi watusaidie pia kuhakikisha kwamba tunafanya operation kwa pamoja, wanaelimisha watu kuhakikisha kwamba wanaepukana na dawa za kulevya. Lakini sasa hivi sisi kama mamlaka tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatokomeza tatizo la dawa za kulevya nchini ili tuweze kujenga uchumi wetu imara, na tutafanya operation mbalimbali katika nchi nzima. Lakini pia pamoja na hiyo tutaendelea pia kutoa elimu, si Sabasaba peke yake, lakini pia katika maeneo mengine na kwenye matamasha mengine yoyote yanayofanyika, ili wananchi nchi nzima waweze kuwa na uelewa wa kutosha juu ya dawa za kulevya. Kwamba vijana wengi wanaingia kwenye janga la dawa za kulevya, wengi wanaingia katika uuzaji wa dawa za kulevya kutokana na tamaa ya kupata fedha, lakini pia wengine wanauza na kusambaza dawa za kulevya bila kujua kwamba kile wanachokifanya ni dawa za kulevya, kutokana na wale wanaowadanganya kwamba ni mizigo ya kawaida wanabeba. Kwa hiyo ndio maana tunawaasa pia vijana, vile vitu wanaambiwa wabebe au wasafirishe au wapeleke mahali fulani, watambue ni kitu gani wamekibeba, kwa sababu wengi tunaowakamata unakuta hawana uelewa na kile wanachosafirisha, wanatumiwa tu na wale wasambazaji wa dawa za kulevya. Lakini pia wengine wakiwemo wanafunzi ambao ndio kundi kubwa zaidi linaloathirika na dawa za kulevya, wengi wanaingia pia kwa kutokujua, wakiamini kwamba wakivuta dawa za kulevya, wakivuta bangi watasoma zaidi au watakuwa na akili zaidi au watakuwa na muda mrefu zaidi wa kuweza kumudu masomo yao. Lakini unakuta mwisho wa siku wanaingia kwenye uraibu na wanashindwa kutoka, na tayari wanaanguka na wanashindwa kuendelea na masomo yao. Lakini pia vijana wengine wa mtaani wanaingia kwenye dawa za kulevya kutokana na kuamini kwamba ukivuta dawa za kulevya basi unarahisisha maisha, lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye uraibu, wanashindwa kutoka. Kwa hiyo tunajikuta tuna kundi kubwa la vijana wanaingia kwenye dawa za kulevya, wengi wao wakiwa hawana uelewa wa kutosha, na ndio maana nguvu yetu kubwa tumeiweka zaidi kwenye kutoa elimu katika maeneo mbalimbali, hata kule tunakofanya operation za dawa za kulevya, baada ya kukamata watu na kadhalika, pia tunatoa elimu kwa ile jamii kwenye ile eneo ambalo tumefanya operation, ili wasiendelee kujiingiza kwenye dawa za kulevya, lakini pia waweze kuwa na uelewa wa kutosha, wafundishe watoto wao, wafundishe vijana wao na jamii nzima kwa ujumla. Lakini wazazi pia wana nafasi kubwa zaidi ya kulisaidia hili taifa kuepukana na dawa za kulevya, kwa sababu wengi wanaotumia ni vijana, ni watoto ambao wana wazazi wao, lakini wazazi hawachukui jukumu lao la kufundisha watoto na kuangalia watoto wao wanafanya nini kila siku ili kuhakikisha kwamba wanaepusha na dawa za kulevya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.